Oh my love, unajua jinsi gani vile nakupendaga, lako tabasamu na kicheko unachochekaga kinaniuaga. Kusema kweli nimekweka moyoni, nao wengine sitokuja tamani.
Okay, yes, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV Online. Kwenye jicho la Simba yupo JR Brand, kwenye play screen yupo Mchina Mweusi. Bana, leo tunazidi kupiga story na vijana ambao waliojipata. Wewe kama unapiga collab na Nyahu, collab na Mbuzi la Mabuzi, bana. Huyu ni kijana mmoja wapo ambaye amejipata na ni kijana ambaye ameshirikisha manguli hapa kwetu camp. So tungelitamani kujua mawili matatu kutokana na alivyojipata mpaka washirikisha manguli. Bana, mambo vipi?
Safi brother.
Unyama.
Unyama.
Bana, mafasi ya Mbavu TV wangelitamani kujua kwa majina.
Ya, kwa majina naitwa Ezra, msanii kabisa.
Msanii kabisa. Bongo Flava.
Yeah.
Bana, tungelitamani kujua kwamba wewe ni msanii wa rap ama vipi?
Amna, mimi ni mwana R&B.
R&B.
Yeah.
Bana, umetisha sana siku hizi na tumeona kolabo yako umepiga na manguli hapa kwetu camp. Umewezaje kufanya kitu kama hicho wenda?
Yeah bro, cha kwanza ni support bro, yani nimepata support kali kutoka kwa management. Ndio imenipush mpaka nimepata collab na majamaa.
Labda nani alikupatia idea mpaka uweze kufanya kolabo nao manguli?
Idea tulitoa studio bro, kutokana na wenyewe walikuwa faster faster sana. So idea tulitoa studio.
Kivile tunaweza tukasema ni ngoma ambayo iliandaliwa kwa muda mrefu ama ilikuja tu from nowhere ukawa umeandaa kolabo?
Sio ngoma ambayo tuliandaa muda mrefu bro, hapana. Ilikuwa ni ngoma ambayo cha kwanza unajua wale machali ni watu ambao wana mambo mengi sana. So ilibidi tu ni kitu kiwe ni cha haraka sana. So tuliingia studio na tukapata idea chapu, kwa hiyo ikabidi tufanye ngoma.
Guys, kuna watu ambao wamejipata bana. Hapo kushirikisha au manguli ni maokoto. Labda tungelitamani kujua imepitia changamoto gani kwenye pesa yako mpaka washirikishe, wenda walichukua kiasi kikubwa ama vipi?
Yeah bro, changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Na kweli kwenye maokoto bro ilifikia 600,000 wote wawili.
600,000.
Yeah.
Bana, wanakuambia kwa Warundi 600,000 una wake wa sita. Mwenzako ameoa wake wa sita kwa Warundi, lakini akasema tupilia mbali, akachukua pesa akatupa chini, alafu akawa amezikanyaga, akasema kwamba nafanya kolabo na BUGATTI na pia nafanya kolabo na Buzi la Mabuzi. Bana, wewe endelea kufanya kolabo na nyasi bana. Shosho. Tungelitamani kujua kitu kingine, wenda katika ulivyoingia studio na Buzi la Mabuzi ulitambua ni mtu aina gani?
Kwanza bro, yule chali ni mcheshi sana, waga apenda kutania na watu sana tu. Yeah.
Lakini pia uoge kuna skendo za kusema kwamba Buzi la Mabuzi waga ni mtu ambaye anaendesha watu wengine akiwa yupo studio au akifanya ngoma na mtu. Wewe vipi, haija kutokea kitu kama hicho?
Yeah, kwa upande wangu haijanitokea kutokana na cha kwanza ilikuwa ni show studio, maana walikuwa na play nyimbo sana, tunacheza. Kwa hiyo kuhusu hiyo mada hawakugusia huko wala tukugusia huko wala tukufika huko.
Na vipi kuhusu BUGATTI?
BUGATTI. Yeah, BUGATTI bro. Yeah. BUGATTI ni mtupisi sana. So hakuwa ananizingua kivile, ila tu tulichukuliana poa tu studio. Yeah.
Nyie wote mlikuwa watatu studio, BUGATTI pamoja na Buzi la Mabuzi ukiwa na wewe.
Yeah, sote tulikuwa studio.
Ilikuwa ni fresh peace kabisa.
Peace kabisa, amani amani.
Bana, lakini tungelitamani kujua kitu kingine katika tasnia ya muziki. Tunatambua wale ni manguli nao ukiangalia hapo nyuma ni watu ambao walikuwa wakiangaliwa kila mmoja kwa hatua yake. Ina maana kwamba huyo alikuwa ni mpinzani wa mtu mwingine. Labda hilo swala katika studio haikuleta changamoto.
Hamna bro, kwanza ni watu ambao wakikutana waga wako peace sana, wanacheka. So unajua bro, hicho ni kitu ambacho mashabiki washajijengea kutokana na walivyoishi hapo zamani. Ya ndo kama hivyo tu, maana wakiingia wote studio waga wako peace, kwa wanacheka sana, afu story nyingi. Ndo, so unajua ukiingia kwenye mziki unatakiwa uwe busy na kazi yako na una focus na kazi yako. So wenyewe wakiingia kwenye mziki wao wenyewe wawili wana focus na kazi. Kwa hiyo kama ni beef beef, kama kuna nini hivyo hivyo tunaenda huko.
Shosho anakuambia. Hivi tungelitamani kujua kwamba katika tasnia yako ya muziki ulivyofanya na BUGATTI pamoja na Buzi la Mabuzi, bana, unaweza ukasema kwamba imekupushi namna gani katika akaunti yako?
So ya siwezi nikasema imenipush kutokana na kazi hatujaiachia, ila soon nikizani next week tutaiachia hiyo kazi. Alafu ndo utaangalia jinsi gani itanipush kwenye account yangu.
Lakini unahisi inaweza ikawa kazi the first, nikimaanisha namba moja ambayo katika tasnia yako umeshafanya miziki mingi, labda huo unaweza ukawa mziki wa kwanza ambao wewe ukafanya alafu hutokaa usahau.
Ya, inawezekana kutokana ni collab kubwa afu ambayo mimi nilifikiria kwa muda mrefu niifanye bro. Ya, ilikuwa ni collab kabisa ambayo nilifikiria kwa muda mrefu na nilikuwa nimepanga kabisa na ni kitu ambacho kilikuwa moyoni nakifikiria sana, so Mungu akabless ikaja kutokea hivyo, nimeshukuru sana.
Labda mashabiki zako walivyofanya kujua Dogo Ezra anaandaa ngoma na Buzi la Mabuzi pamoja na Bugatti, huenda walitupa comment gani kwako?
Ah bro, cha kwanza comment zilikuwa nyingi, afu nilikuwa naambiwa dogo ulivyopiga na machali utafunikwa sana mdogo wangu, so jiamini, cha kufanya tu dogo focus na mashairi, utatoboa mdogo wangu na utawafunika wote. Ya, ndo kama hivyo.
Lakini kiupande wako umeona umekaaje mle kwenye verse yako?
Ya, kwa upande wangu naweza nikasema bro, nimejitahidi japo nikajitapa sana, ila comment nyingi zitakuwa kwa mashabiki, nikiwachia wimbo ya nitajua jinsi gani wata comment hapo.
Eh bana, tungelitamani kujua kitu kingine kutoka kwako katika mziki uliofanya, eh? Katika upande wa Bugatti na upande wa Beberu, eh? Tungelitamani kujua nani ni nani haswa kiupande wako ulivyoona.
Ah, blaza unajua, so yeah, mi siwezi nikapendelea bro kutokana na wote wote nawakubali bro, ila siwezi nikasema mkali mwingine mkali, ila hiyo ni siri yangu.
Lakini kuna ule ambaye ukiona hivi unasema huyo hapa hata muda mwingine siwezi kumuita huyo hapa.
Ya, kuna yule ambaye nikasema huyu na huyu ya hapo.
Unajua katika kupiga na wasanii wakubwa unaweza ukawa unasikia Beberu waga yupo hivi, lakini wewe kufanya naye ukaja kujua Zesen ni mtu ambaye yupo simple, au katika kuimba kwake kumbe huyu mtu waga anatungiwa au yupo katika aina fulani, mbona anapewa misifa mingi? Hujaona kitu kama hicho?
Ya, Beberu ni mtu ambaye ana vitu vingi kichwani bro. Pia ana madini mengi kichwani ya nyimbo, so anayaachia tu. Ila Beberu sio mtu wa kusaidiwa studio, japokuwa kuna vile vitu ambavyo tunaweza kuambiwa badilisha hapa, badilisha hapa, ya vinatokeaga studio.
Hivi location yenu mmeshaimaliza ngoma yote?
Ya, tushamaliza bro, na ameposti ka clip fulani kwenye YouTube yake, unaweza ukacheki. Location tumeimaliza, japokuwa vitu vingine mtaona kwenye video bro.
Beberu ndo ameposti.
Ya, ameposti mwenyewe.
Kwa nini follow asiposti?
Ah, unajua Follow ni mtu ambaye
Au umeshakuwa shabiki? Usituambie kitu kingine. Au umeshakuwa shabiki wa Beberu ni?
amna bro, sio hivyo, sema Follow simu yake ilibiwagwa.
Ilibiwagwa chango kwenye hii collab yako mpatie hata kisimu.
Yeah. Ah, kuna vitu tunavifikiria kwa upande wake, ila tunakausha kwanza, unajua tunaangalia jinsi gani vitu vingine vitaenda. So ndo kama hivyo.
E bana, mafamsi wa Mbavu TV hapa tunapiga mastoni na Dogo Ezra, mtu ambaye amejipata katika mwaka huu. Tunaweza tukasema kwamba ni underground ambaye katika level hii hapa tuseme kwamba amefanya vizuri sana. Na pia katika ngoma yake hii ameshirikisha nani? Buzi la Mabuzi, Beberu. Alafu ameweka Bugatti pale ambayo ni gari mojawapo ambayo ina sifa nyingi duniani. E bana, tungelitamani kujua kitu kingine, wenda mziki wako wa kwanza ulikuwa unaitwaje?
Gimme.
Gimme.
Yeah.
Labda mziki gani katika miziki yako ambao umeshawahi kuperform labda hutokaa uisahau?
Hii Wanjaka.
Wanjaka.
Yeah.
Ni mziki ambao uliupenda sana.
Sana sana bro.
E bana, katika Wanjaka tungelitamani kujua kwamba kipindi kile ulikuwa unasimama kama nani kwenye kundi?
Ah, nilikuwa kama CEO.
Ulikuwa kama CEO.
Yeah.
Lakini mpaka sasa kundi imeelekea wapi?
Ah, kundi nimebaki mwenyewe kutokana na wengine waliendaga Marekani. Ya, wengine wakavurugana na management, ya, ndo kama hivyo.
Na wimbo wako wa mwisho ambao unaufanya ndo huu mpaka sasa hivi kwanza?
Ya, ndo kama huu hapa ndo ungali wa mwisho, ila sidhani kama utaishia.
Upo vibaya leo.
Yeah, niko vibaya.
Umekula marage, makande, tumbo kimekaa ki design sasa.
Ah, makande bro. Yeah. Yeah.
Labda tungelitamani kujua Dogo Ezra ni mtu aina gani?
Yeah, mi waga ni mtu ambaye niko peace sana, afu ni mcheshi, kila mtu namchukulia kama my friend.
Kama my friend wako.
Yeah.
Eh bana, pia kutokana na hii collab ambayo umeifanya, huenda unategemea kufanya ngoma gani nyingine baadaye?
Yeah, ngoma ni nyingi bro, ila soon tu nikizani next week tena naelekea kushoot.
Labda itakuwa ni collab pia au utasimama wewe kama wewe?
Nasimama mimi kama mimi.
Labda pia tungelitamani kujua katika hawa madada ambao wapo hapa kempo, sijui umeshaona tabia zao.
Yeah, nishaona bro.
Labda tungelitamani kujua unaweza ukawa na tathmini gani kwenye hawa madada zetu wa kempo.
Unajua bro, masista zetu hao wanapenda brand sana.
Wanapenda brand.
Yeah, kila mtu anapenda brand.
Nani ya demu aina gani ambayo unaweza ukatamani kuingia naye kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano.
Yes.
Sioni yoyote.
Aone.
Hamna.
Kwa hiyo unasema wapo simple sana.
Hapo simple.
Ezra kama Ezra hawezi akaingia hivi.
Bro, yani mimi naweza nikapita na wote tu.
Unaweza ukapita, lakini sio kusema eti kwamba naishi sijui kiwiki ama kinini.
Yeah, niko focus tu.
Yaani wewe unapita.
Hamna, anapita tu.
Yaani hatari. Kuna watu wanaishi kihuni. Eh bana, kama wewe ni Mkristo endelea kusema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, lakini kama wewe ni muhuni wanasema mikono juu. Eh bana, tunazidi kupiga mastori na watu ambao waliojipata. Eh bana, mimi si bongi na mtu ambaye hajajipata katika mwaka huu. Tunakwambia leo ni kamseleleko na Dogo Ezra. Eh bana, endelea kutufuatilia mafans wa Mbavu TV na tunakusi usikose kusubscribe na ku like pia kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Eh bana, mimi ni JR Brand. Dogo Ezra, tungelitamani uachie mafans wa Mbavu TV neno moja.
Ya nyinyi kama mafansi wa Mbavu TV, ningewaomba msikose kusubscribe channel ya Mbavu TV mkimaliza kuona interview hii hapa. So na msikose kupitia kwenye channel yangu ya The Super Music 4 kwa kujipatia vitu vipya kutoka kwangu. Thanks so much.
Eh bana, wanakuambia huyo hapo ni Dogo Ezra, nami kwa Jicho la Simba wanakuambia ni JR Brand, na kwenye screen play yupo Mchina Mweusi. Eh bana, endelea kuseleleka na Mbavu TV. Wauni wote wanafanya kusubscribe, kulike na kucomment ili wawe wa kwanza kupata video zetu. Eh bana, sina lingine la kukwambia, nasema ni bye bye.